Tuendelee mbele pale, ipeleke mbele
Mbele. Pelekea mbele.
Uchebe, shewise.
Yeah, oi, oi, oi.
Uchebe wa mchicha.
Nabii International.
Mambo vipi?
Poa poa, naambia uko poa.
Shwari, lokole hapa.
Lokole una lolote sikutaki. Hivi lokole kweli? Kwa kumsikiliza kinde kweli?
Unanichamba tena.
Mimi kufikisha domo langu baba kama nyumba uongo. Kuna mpya gani huko?
Wewe nimeona caption yako unakuuvaa tena ugomvi wa watu au kuhusu.
Sasa mimi nivaa ugomvi jamani.
Simo.
Kuambia vijana wanashindana kula.
Ehe.
Ni Mungu ndiye Uchebe Auto Spare ifike mbali jamani. Alimvaa nani?
Sasa si dongo gizani.
Ha?
Romi anapenda kula. Kutwa anakula kaposti anakula maubwabwa sijui ipo na ule cha wake.
Bwana nikwambia Baba Levo siku imemkuta nini ukanyimwa chakula.
Baba Levo kaji alipi chakula anadaiwa.
Juma. Nasema sio sasa kumfanyia hivyo Baba Levo ametoka mbali sana kaka.
Sasa ndo utia hasara si ofisi.
Amefanya hivyo wewe Juma Lokole, unajua Baba Levo anamwandikia nyimbo ngapi Shilole? Wewe nyimbo moja unajua bei gani?
Anafanya nini?
Hii nyimbo tu kuandika unajua gharama za wasanii kumtoa hapa alipo bei gani? Anaweza kuafford kulipa. Vitu vingine ni sawa, anaweza sasa Juma amenisaidia vitu vingi, afu je kwangu eti uchukue hoi. Alafu ni pale ule Shilole aje pale ofisini kwangu. Biashara hizi zipo bwana. Umeona bwana, mwisho wa siku maisha yanaendelea. Kafanya service na kataa vipi kumwagia wewe bwana?
Kweli kweli lakini.
Alivyo invest hapa kwenye brand mimi na kufika hapa hata akichukua kila mwezi anishushe thamani aina yoyote. Ndio yule ungemwacha tu Baba Levo, wametoka mbali na Baba Levo anambuzi tena Shilole, hapa mbuzi Shilole kwa Baba Levo. Hakutakiwa kugombana naye yule, watu hawajui.
Kweli. Hapo kweli umesema.
Diamond anafanya mangapi? Mbona kila siku Baba Levo yuko nayo? Kumshuka Baba Levo kachukua kofia Diamond, kachukua kofia Diamond, leo bado yuko nayo. Ana akili. Kwa mtu na maundo wa mapungufu yake, nikimpoteza itakuwaje? Sasa yule Shilole anatumia anamekaa pale, wanasubiri kulipa mishahara tu, wale wamekaa mzigo waza na aondoke, aondoke, aondoke. Mtu asiku anaondoka na watu, yule ndo kama hivyo, utajua mtu ana nguvu.
Ni kweli. Lakini sasa anasema sio Shilole, wale wafanyakazi hawajampelekea chakula nanili Baba Levo.
Kuna watu wanajua ana nguvu.
Shilole akapiga simu, mbona mjampelekea chakula Baba Levo? Ndio unasikia huko wakachambana Baba Levo na Shilole kwenye simu huko, ndio mpaka kufikishana huko kwenye mainsta.
Ndio hivyo sasa, amefeli Shilole. Yaani Juma, yani kwenye maisha maana si bwana kazini watu wengi, watu wote wenye nguvu kawaweka karibu. Sasa Shilole yeye hana nguvu yoyote sasa hivi ya msingi kutoka Baba Levo amfikirie, kwa sababu ni mtu ambaye amembusi sana, ana nguvu kwake.
Ni kweli.
Sasa yeye anafanya leo kwa kutaka sifa, kesho anafeli hiki biashara, japokuwa yeye anajiona ni sawa kimuziki, attention tunategemeana. Unajua Baba Levo wewe Ozo mko msikia wapi? Juzi Baba Levo kamshika Ozo kaonekana mitandaoni, alikuwa amekaa tu kimya.
Kamboost Whozu.
Sio kumwacha yule. Mimi nikwambia nikamwambia ushauri.
Kweli.
Muone yake anakula kula pale, afa mpaka magari yake anayagonga, ajui dada yake anahangaika vipi, anafanya vipi, auze, asiuze, yeye kwake ni sawa tu, yeye kama buda wa
Ana uchungu na biashara ya mwenzie.
hivyo. Lakini Baba Levo usimwone vile anavyoenda kula pale bure, mpeni tu, kwani shida nini? Wametoka mbali na Shilole wale, huwezi kujua wametoka wapi, wamefanya vitu gani. Mimi Baba Levo alikuwa na Shilole, nilikuwa siwaingilii kwa chochote, kwa chochote, kwa sababu wanajuana wenyewe.
Uchebe. Yani Uchebe unaongea kutoka kwenye mtima moyo wako. Yaani Uchebe unampenda Shilole haki ya Mungu. No.
Hapo sio wala rekodi
Mimi nikurekodi ya nini babu wewe?
Haona kuambia mtima huo umenigusa sana, mambo ya mtima nyongo.
Yaani unaongea kwa hisia.
Kozi, yani hizi ni biashara juu, umeona, elewa.
Basi tungasema haya bana Uchebe ndio nimeona sasa hivi hapo ulivyoweka lile bango lako ukasema safi. Mimi napendaga vitu vya hivyo.
Mimi sio shida zangu.
Watu wanajiongeza.
Tena ikiwezekana picha nayo.
Ungejua Uchebe uko wapi, wala hata usingesema kwamba usije ukaona ni rekodi. Usharekodiwa ndugu yangu.
Na Uchebe anaongea kabisa kutoka kwenye mizizi ya moyo wake.
Mtima wake.
Anasema kwamba Baba Levo chakula kitu gani? Baba Levo katoka mbali. Unajua Baba Levo kama anamwandikia Shilole nyimbo, kumwandikia msanii nyimbo ni shilingi ngapi?
Na Shilole. Ndio.
Mimi leo hii jina alilonipa Shilole, leo hii Shilole atake kwenda kumwaga hata oil pale nimtoze pesa. Shilole akija pale mimi namfanyia kila kitu bure kwa sababu ofisi ni ya kwake. Kanifanyia mengi makubwa. Ndio sasa na Baba Levo. Sio eti tena mtamweze mvamiwani. Sio yule mvamiwani yule. Hana hata hasara na biashara mwenzie. Amekaa tu pale anakula kula tu ndio maana haoni vizuri mbele.
Hapo sasa wivu.
Mvamiwani ndo nani?
Romi tena.
Ndo mvamiwani. Mbona kama ameingia wewe na wivu tena?
Sasa hapo wivu tena.
Hapo wivu lazima uwepo.
Lazima uwepo.
Lakini kwa pointi alizoongea kaongea.
Kaongea point.
Lakini kwa wivu lazima kawivu kawepo.
Na sikuishia hapo, nikampigia mwenye Shilole. Shilole aliongea maneno kama haya hapa.
Dada yake Lokole hapa, mambo?
Nini? Poa, niambie.
Poa, mzima.
Ya nyumbani.
Mimi mzima, si wewe.
Alhamdulillah, niko poa kabisa.
Juzi wewe juzi sinakuona na mumeo napiga honi kama kichaa.
Sionana muda. Alinipigia Daesi.
Tupo nyuma tunawafuata hadi ukamwambia barabara imefungwa huku.
Kula na nyinyi baba ikufungwa kule ndo kwa kuna jam.
Ah, kulikuwa kuna jam.
Niambie.
Poa tu. Upo wapi?
Niko Dodoma.
Maana yupo Dodoma.
Niko Dodoma. Unataka makange?
Ah, okay.
Juma.
Sasa
Halo. Unataka chakula?
Nilikuwa nataka kwenda, nipo nyumbani, nilikuwa nataka kwenda nikajua upo pale ofisini.
Wanaanza kukutengenezea kwa kufanyia delivery baby.
Wakanaita nyumbani eh?
Babangu, wala usipate tabu.
Ah, sasa ndio nini na nyinyi mnajicholesha na ndugu yako? Ah.
Nini?
Si Baba Levo.
Kwani Baba Levo mboyo mpaka leo hujamjua bado?
Ah, yani vitu sio serious.
Hamna serious yote.
Ah, maki nikajua he.
Wala.
Haya, ngoja basi nimpigie Daeshe wananili kwa sababu Daeshe namsubiri Daeshe.
We.
Tutataka kwenda hapo hapo ofisini.
Eh?
Nataka nipite hapo hapo ofisini kwako.
Haya, basi hamna neno.
Asante.
Haya, haya.
Mashamsham.
Shilole kachomoa.
Kachomoa betri.
Lakini ni kwamba Baba Levo kaomba msamaha pia.
Ka Baba Levo kaomba msamaha.
Kwamba ni utani tu sijui nini.
Ndugu yangu, unajua mkishaelewana, mkishapatana, wanajuana.
Hao wanajuana.
Na ndio maana nasema hivi watu tusiongee tukamaliza, tusinene kumaliza.
Lakini tukiachia hapo kuna vitu vingi sana vinakuwaga vinatokea katika jamii yetu. Watu wengi sana tukiachia Baba Levo na Shilole ambao wanaelewana ni mwanamume na mwanamke.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao wako mtaani, tukiangalia kwa mtaani. Mtaani kuna watu Juma leo anakuwa wewe msiri wako, lakini kesho huyo huyo ndio wa kwanza kwenda kukuanika.
Ndio. Ya. Anakuanika.
Unashangaa vitu vyako viko hadharani. Kwani mkigombana kila mtu akishika njia yake?
Kwani mpaka msemane?
Kwani lazima msemane? Ina maana kwamba mimi na machafu tu, wewe ndio una machafu.
Jamani.
Yaani ina maana wewe una mazuri.
Eti una mazuri tu mwanzo mwisho.
Kwa hiyo hii tabia ipo mitaani, ipo.
Kabisa kabisa.
Na marafiki kwa marafiki, na ndio maana mnaambiwa hivi jamani, msimalize maneno.
Kabisa.
Msiongee sana vitu vyenu vya ndani kabisa.
Na kuna watu mpaka leo hii wanagombana lakini mwingine hawezi kujua kama watu wamegombana.
Ndio.
Baadaye wanakutana wanaongea, maisha mengine
Kabisa.
Wanaongea kama kawaida, lakini kwa watu wa sasa hivi ni ushamba.
yanaendelea. Kwanza ni ushamba.
Unamwambia mtu vitu vyako, unajiachia mwenyewe kwamba mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi. Kumbe mwenzako anakusasambua kweli kweli.
Jamani.
Sasa watu kama hao weka pembeni, endelea na maisha yako. Jamani, mimi kitu kinaitwa rafiki, best friend wa kumwambia habari zako za ndani, kwa kweli ni mtihani.
Bora mamangu mzazi.
Dida, kwani BFF una wewe?
Yaani ni mtihani. BFF wa vipi? BFF? What do you mean?
Best friend forever.
Hiyo na marafiki tu, lakini sio best friend forever.
Mimi bwana Dida, nakutolea mfano mimi mwenyewe hapa. Umeniona mimi? Mimi na umbea wangu wote, mimi na lopolopo yangu yote. Tunagombana na Esma. Tunanuniana kabisa mwezi, lakini Mama Dangote hajui kama tumenuniana. Mpaka akija kujua kama tumenuniana, kaambiwa na mtu. Ishapita hata miwiki miwili mitatu. Na husikii popote nimetoa siri ya Esma. Wala Esma katoa siri yangu hata siku moja.
Yani
Na ndivyo hivyo inavyotakiwa.
Hata kama tumekula yamini.
tunachokisema Juma ni kitu kimoja. Sio baadhi ya marafiki wengine ambao wanakuwa sio weledi. Umeona kwa mfano wewe na Esma, mnasema siri zenu hujawahi kuzisikia sehemu yoyote.
Hata siku moja.
Hata mgombane mnuniane, lakini kuna rafiki ukimpa yako jioni unayakuta
La haula.
Ndio maana nasemaje, kuna watu wapo, yani wakigombana, ugomvi mdogo tu, ni marafiki wa miaka na miaka.
mtaani.
Umenielewa? Moja kwa moja mtu anakutolea siri zako afu bila kuogopa, bila uogopo.
Kama fimbo hiyo.
Lakini mwingine pia anaweza kwenda kutoka anamwambia siri zako mume wako.
Mume wako Tena hiyo ndo kabisa.
Anamwambia si uuaji huo sasa.
Hiyo ndio uuaji hiyo.
Si uuaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna watu jamani wa kuambia siri yako, nenda kaongee na mama yako.
Hiyo ndo kabisa.
Kabisa.
Kazungumze.
Umeona maneno yamekubana, kaseme na choo.
Kasema na
Kabisa kabisa kabisa.
Tunasemaga kila siku. Kuna binadamu huwezi kumwambia siri yako Babu Idi, utajishangaa, mbona mimi watu wananizomea nje?
Kuna
Wewe ujijui, unajua unapo safi tu
Mbona mimi watu wananiongelea nje? Unajiona
wewe unajiona uko
wanakucheka.
uko safi.
Watu wanakucheka.
sawa eh?
Lakini yule rafiki yako ulomuita BFF, yule uliambia kwamba ndio udugu wangu, yule ambaye ndio umemwambia yani kwamba huyu ndio mimi, yani alale aamke ndio rafiki yako,
Kumbe unaona
Ndio wa kwangu mie.
ndio kwangu mimi, mama yako mzazi ndio kwako wewe.
Shule. Kuna kisa kilitokea, mdada na shosti yake wa kike. Sasa ndo akawa ile BFF tunaita usiwe. Akamwambia vitu vyake, akamwambia vitu vya msingi, bwana mimi nimeshindwa, mkopo wangu umeshindwa, biashara yangu inafungwa na kodi pia nafanya nini? Nadaiwa, sio nifanye nini, vipi? Unaenda wapi? Si unamkumbuka ule bwana wangu ule wa wapi, labda wa Kenya, unajua zile. Kuna sehemu alitaja nchi nyingine, sasa sije kaonekana kama na mimi navujisha. Umeniona?
Mpaka hapo shalivujisha
Akaniambia bwana wangu wa Kenya, basi acha niende mimi kule walau nipate hela kufanya nini? Ya kurudi na mjini vizuri. Kesho yake yule shosti anapita, anashangaa mume wa huyu rafiki yake anambia, shemeji pole sana kwa waliokukuta. Wewe unasema
Kampa pole tena jamani.
kampa pole.
Sio pole, yani ukipita mtaani unapewa pole.
Anaambia shemeji imekuwaje? Yupo, mke wangu kaniambia bwana pole bwana, matatizo ni hapo kwa kila mja.
Kwani Dida, Si ndio ile video ambayo ilitapakaa kwenye magrupu ya WhatsApp kipindi cha nyuma? Yaani mtu kampeleka shoga yake kwa mganga ili anapata huduma kwa mganga, sikachuchumaa,
Mtu anarekodi
Kamchukua video.
kamchukua video na kuku kichwani. Si ndio yale yale?
Na usikute endo kamshauri kwenda kwa mganga.
Yeye ndo kamshauri twende kwa mganga.
Yeye ndo mshauri wa kwanza, twende kwa mganga ukarekebishe mambo yako.
Sasa
Lakini kufika kwa mganga mwenzie kaekewa ndo kuku kichwani, yule kuku kichwani, mwenzie anamchukua video na kuzitapakaza kwa.
kuku kichwani.
Jamani, msifikiri kila rafiki anakuambia nakupenda, usifikiri nakupenda ukweli.
Kabisa.
Angalieni na marafiki wa kuwa nao. Haya mambo ya BFF, best friend, sijui nini na nini. Best friend wako ni mama yako aliyekuzaa.
Bas.
Ushanielewa? Au kama kuna mtu, kuna wengine mpaka wao wanawaita mama wa hiari.
Mama Yari ananunua ndugu.
Kuna mwingine anamuita dada wa hiari, kuna mwingine anamuita sijui ndugu yake wa hiari, lakini hao hao wanakuja kuwageuka baadaye.
Ndio.
Juma, unajikuta kwamba mbona mimi sasa nasema vitu vyangu vinaenda nje, unamtafuta mchawi. Mchawi uko naye hapo hapo.
Unaikula naye na kubadilishana naye nguo. Ndio huyo anakumaliza.
Ala, habari ndio hiyo. Kwa hiyo jamani, tafuteni watu wa kuzungumza nao mambo yenu.
Shida tunaaminiana sana.
Na mnapokuwa mnakaa, umefanikiwa.
Juma.
Ukiwa umefanikiwa jambo lako, Babu Idi, nikwambie kitu. Ukiwa una kitu chako cha maendeleo, kaa kimya.
Kaa kimya, funga
Kaa kimya.
Funga
mdomo wako.
Mama, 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 mama.
bakuli lako. Funga bakuli lako watu wakuone tu.
Yeah.
Bwana, kuna yule dada mmeona tu juzi kawaambia mashoga zake, jamani, mimi mwenzenu boyfriend wangu wa UK kaniambia kwamba anataka kunipeleka UK nikaanze maisha mapya. Watu wamemtilia sumu.
Watu wamtilia sumu.
Wamemtilia sumu kafa. Hebu niambie, binadamu jinsi tulivyo.
Mwingine Juma unamwambia kabisa bwana, mkopo wangu saa 10 unatoka. Shoga yako anaenda benki.
Anazunguka nyuma aenda benki.
Anazunguka benki. Jamani, hamlipwi.
Anakuongea na meneja.
Hamlipwi, waulizeni, kuna watu kibao
Wanamdai.
Alipi.
wanamdai. Halipwi. Kuna watu wengine wasiokuwa na haya. Juma nasema hivi, poleni ma MC. UMC naye shughuli. Juma, watu wa ma MC wamemchagua Babu Idi au wamemchagua Juma Lokole. Watatokea washakunaku, washambenga, watasema MC gani yule?
MC gani yule?
MC anachelewa, MC analewa, MC sijui afanye nini, MC.
Anachelewa kufika
Sasa inawahusu nini nyie?
Lakini Mwenyezi Mungu kama amekujali na wa kwangu anataka wa
na wa kwangu.
Bei rahisi, bei rahisi.
kwake.
Bei rahisi.
Ndo zao.
Mahela yote kwa MC gani?
Ona, ngoja sasa, ona atakapofanya shughuli sasa, ndugu yangu unachukuliwa, analetwa huyo MC walomtaka wao, wanamtia labda kwenye kitchen party au wanamtia labda kwenye kishughuli cha nyumbani, alafu
Mama yangu we.
Au send off.
unachukuliwa wewe unasema huyo tumemwona, mleteni yule uliosema anachelewa na kuwahi na kufika kalewa.
Nakuwahi.
Anakuja anafanya matashtiti, mnabaki midomo wazi, wengine mnajifanya
Mnafurahi wote.
Wote mnabaki
tunataka kupiga picha. Upige picha na nani?
Upige picha na nani?
Na wakati wewe umesema kwamba MC huyu mbaya.
Unasema yani mimi shabiki yako, kumbe ndio ulinizibia.
Shabiki yako nani? Yaani wewe kama sija wewe labda sikusikie.
Sisi binadamu tuna roho ngumu.
Alafu hiyo tabia kweli ipo kwenye kamati. Dida, mtu anaweza kusema kwenye kitchen party yangu unamhitaji Dida Shaibu. Ha, wa nini mahela yote kutupa?
Maela ana maela.
Unatuma mahela, ana maajabu gani?
Ana maajabu gani
Mtu mwenyewe anaringa, anajishaua, anafanya nini?
Hapo tena. Ale Dida hapo aliyekutaja wewe, mlete Dida utasikia wewe naye unashobwa na mastaa wewe.
Uliwahi kuniona wapi? Kama ulikuwepo. Unashobwa na mastaa soma mwitia nini wakati kule kuna recho 200,000 tu.
200,000 lecho pale Buguruni.
200,000 anataka ubora wa kazi.